Asante sana, asante sana.
Ni kawaida.
Asante sana.
Lakini sasa nataka nikushauri kitu kimoja.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Unajua kwenye haya maisha wewe ni binadamu.
Kweli.
Inatakiwa uishi kama binadamu.
Ndio.
Na binadamu lazima awe na vitu muhimu. Ukiachana na kula, maji na nini, lakini vitu muhimu vingine kwenye maisha ya binadamu, lazima uwe na namba kadhaa za watu wako. Wa kwanza uwe na namba ya mwanasheria, uwe na namba ya polisi, uwe na namba hata ya mwanajeshi, uwe na namba ya daktari. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Ehe, uwe na namba hata ya uongozi wa mtaani kwako.
Ndio.
Hivyo vitu vitakusaidia sana unapopata changamoto. Kwa mfano kama hapo umeenda kituoni, pale unaweza ukapelekwa tu kama ni ng'ombe, lakini ukiwa na mwanasheria, mwanasheria wako anaweza kukusaidia kwamba uende mahakamani naye anakupa mwongozo. Una changamoto, umeumwa usiku, sio lazima ukasote foleni sehemu, unaweza ukamcheki daktari, anaweza akwambia tu bwana, tatizo la kunywa panado, tatizo la bwana ulale pumzike, unywe maji, unakuwa kila kitu kinaenda fresh. Ndo maisha yanataka hivyo, kuwa na namba za muhimu na za msingi na zitakusaidia sana.
Kweli. Da, asante sana kaka. Asante sana.
Kijana huwezi kuishi kama jiwe hivyo.
Asante sana. Sasa hapa ni kwa naomba namba ya mganga wako. 0.
Eh?
Naomba namba ya mganga wako.
Nanga mganga Mungu.
Mbona kaanza vizuri mwisho anazingua.